Muthoga ambaye amekuja katika diocese ya Kandara, na mimi nimeshinda huko na ndio nimetoka kanisani, hata tumekutana na nyinyi kwa barabara juu nimetoka kwa kanisa. Lakini yale maneno nasikia ilikuwa imeletwa na wageni ni maneno ya kusikitisha sana. Na kwanza hayo maneno yakionekana wakati ambapo yule ambaye ndio naibu wa rais hako, sisi tumechoka, kwa sababu tulienda katika mazishi pale Kangema tukaona sarakasi ambazo zilichezwa. Leo asubuhi kuna watu wengine waliamkia wamejaribu kutengeneza videos kusema sijui ni kina nani alikuwa ametumana, na ungeona tu hao ni watu ambao walikuwa coached. So mimi ningesema kwanza, watu wakija kanisani, kujeni muombe na muende. Ukisema ni nani alitupa tear gas kwa kanisa, kama tulikuwa na namba 2 katika hii nchi ya Kenya, si yeye ndio anajua zaidi? Na kwa nini wajumbe ni wawili tu katika kaunti ya Murang'a? Hakuna mjumbe mwingine alikuwa MCA, sasa sijui kama walikuwa huko. Kwa hivyo hii ilikuwa ni sarakasi imepangwa ikuje katika kaunti ya Murang'a tuletewe shida, na wale wengine mpaka wametoka mpaka Baluhyaland, wale wametoka huko. Nataka kuambia Wangirici, nataka kuambia mtu anaitwa Faith Gitau, kaeni kwenyu, kwenyu mko na kazi, hamjamaliza kazi yenu, mkuje Murang'a. Na wale wengine wote wamekuja kina watu wa Mary Senator, mtu akae kwake. Na kama unataka kupanga siasa, enda utumie watoto wenyu mpigiane kwenyu, sio Murang'a County. Ni jambo ambalo ni la aibu. Sisi tumeona kama viongozi, ambapo viongozi wengine wanapanga, wanakuja katika kaunti ya Murang'a, alafu wanakuja kuanza kutaja majina. Ukienda katika altar ya Mungu katika kanisa, kwa nini utumie altar kudanganyana na kutaja majina ya watu na jambo ambalo hulijui? Na pia viongozi wa kanisa niwaambie, tupatie altar, tupatie heshima, kwa sababu ukienda kanisani, kwa nini uruhusu mwanasiasa akuje atukanane na atumie hiyo microphone yake kutukana mwanasiasa mwenzake ama kupeana maneno ambayo sio ukweli? Na nyinyi mmekaa tu pale. Hiyo pesa imeachwa kwa hiyo kanisa. Wale wamama ambao wamefungiwa kwa soko ni wengi sana pale Kenol. Ile matusi mumeacha, mumetukana viongozi wa Murang'a. Ile matusi mumeacha na hiyo tear gas na vile watu wamekimbia. Wao vijana mlikuwa mmeleta asubuhi, hizo basi zilikuwa zimekuja, tunajua ni za nani. Kwa hivyo kwa nini mkuje muharibie wanabiashara yetu? Sunday Kenol inakuanga mzuri sana. Watakula hiyo matusi yenu jioni. Sisi tunasema tumenyamaza. Lakini sasa mmetufikisha pahali tunasema hiyo njia mmetupitia ni njia ambayo ni telezi na imeandikwa kwa Biblia. Mchunge sana, hii nchi ni ya kila mtu na muache kuleta siasa katika Murang'a. Kwa nini Murang'a? Kuna kanisa ilichomeka Kiambaa. Kwanza kama mko serious na kujenga makanisa, anzeni Kiambaa kisha mkuje Murang'a. Na tutajua kweli ya kwamba inatoka katika roho zenyu, mna roho ya Mungu, mna roho ya kusaidia, mna roho ya kujenga makanisa. Hiyo kanisa nimeenda Harambee mara nyingi sana. Anzeni na ile ya Kiambaa ndio mkuje Murang'a ama mjenge zile kanisa zingine.